Watu wenye kuongoza nao namna hii, Mtume akasema la, msilete vita, msipigane. Kwa nini Mtume amesema msipigane? Ina maana mtaleta uchafuzi, ambapo ni jambo ambalo si nzuri. Aliposema msipigane, msitumie pigana, msitumie panga ama silaha kupigana, ina maana mtumie ulimi. Ile message ifike kwa kutumia ulimi na wala msifanye vita. Haya ni mafunzo ya Bwana Mtume, anawaambia Waislamu wa chini ambao hawawezi fika kwenye zile ngazi za kule juu, namna yao kujitetea ni watumie njia ya Mtume Musa na Harun kwenda kwa Firauni, wakaandamana mpaka pale. Sasa ama kuhusu vita kupigana, akaambia la, musipigane, musipigane, musipigane. Kwa hivyo hii hadithi Mtume akatuambia kwamba tusipigane. Ametukataza kupigana kutumia mkono na mabunduki na nini, ametukataza. Na anapotukataza kupigana, ina maana hata kuharibu vitu tumekatazwa. Kisha upande wa pili akatuambia tuzuie na ulimi, tuzuie na kuzungumza, tuzuie kwa kuzungumza. Hadithi hii imetuamsha vitu vingapi? Viwili. Vita, tusifanye vita, tusiharibu vitu, tusivunje maduka, tusinini, tusinini, lakini tuzuie na ulimi wetu. Sasa unapoangalia wale waandamanaji katika nchi zote, unapata hawabebi silaha, hawabebi kisu, hawabebi bunduki, hawabebi lolote, hata mawe hawabebi. Kwa sababu gani? Mtume aliwaambia msibebe vitu aina hizo, kwa sababu unapobeba mawe ni kwamba wewe sasa uko na nia ingine tofauti. Hasa ionekana wewe ni mtu wa amani, usibebe kitu, upawe tu ile nafasi. Na kwa kwamba nchi zote pia za demokrasi zinaelewa kwamba maandamano mtu habebi mawe, habebi silaha. Ndio maana kwenye katiba kukakubaliwa kwamba maandamano ni jambo la faa, kwa sababu ndio sauti ya mwananchi kufikisha ujumbe wake fulani. Swali laja, ni wakati gani mawe huja, shekhe? Sasa baadhi ya polisi ndio husababisha, baadhi ya polisi husababisha. Polisi hawataki kuona watu wanafanya maandamano kabisa, wakishawaona tu tayari waanza matia gasi. Sasa wale hawana lolote na hawafanyi kitu kwamba ni makosa, kimekubaliwa kwenye katiba kitu hiki. Hajabeba jiwe, hajabeba rungu, hana silaha yoyote, kitu kimekubaliwa, wanafanya ndani ya masaa yamekubalika, si baada ya saa 12 jioni, bali yale masaa yamekubalika. Lakini tayari utaona polisi na zile bunduki zao zenye ziko na matia gasi na nini na nini, wanaanza kuwarushia hapo. Nyuki nao wanaanza tayari mawe inaanza. Lakini asili wale watu huwa hawana mawe kabisa. Asili huwa wale watu hawana mawe kabisa. Polisi ndio husababisha wale watu wabebe mawe. Lakini lao ni kama vile Mtume alisema kwamba kullu mauludin yuladu ala alfitra, kila mtoto akizaliwa huzaliwa ako na tabia na maumbile ya kukubali haki na kukubali dini ya Kiislamu, lakini watu humpa maneno na fikra mbalimbali kuonyesha lau ataachwa vile vile venye amezaliwa atakuwa ni mwepesi wa kukubali haki na kukubali dini ya Kiislamu, lakini atakuja anapate wazazi na watu wanaomlea wanampa fikra ambazo sizo na maono ambayo sio hasa. Na lau maandamano yataachwa vile vile venye watu wametoka, kusingekuwa na fujo lolote, yangeenda tu vizuri bila matatizo kabisa.
Kwa hivyo, na ndio maana yakawa kwenye katiba, lau ingekuwa sivyo isingekubaliwa. Yaliwekwa ndani ya katiba kwa sababu asili hayana fujo, asili hayana vita. Hiyo ndio asili. Naam. Sasa hawa ambao kuja na nini wakaanza kuwarushia na kuua ndio wenye makosa, kwa sababu wale hawana mawe, hawajaza, yani ni wao tu wanatembea wakisema haki yetu tunataka hivi, haki yetu tunataka hivi. Tayari mshaanza kuwarushia nini, tayari mshaanza kuwaua. Hapo ndio Allah akasema, wala tahsabanna Allaha ghafilan amma ya'malu dhalimun innama yuakhiruhum liyawmin tashkhasu fihi al-absar. Wala tahsabanna Allaha, musidhanie tena, musidhanie kwa Mwenyezi Mungu anaghafilika na hayo ambayo nyinyi mnayafanya. Msidhanie kwa Mungu anaghafilika. Kuna watu huona wao ni special sana, Mungu hawezi kuwauliza swali yao. Wewe special wako ni wako wewe, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala atakwenda kukuuliza kwa nini umeua nafsi, ilifanya nini? Fabi ayi dhanbin qutilat, hii nafsi ilifanya kosa gani mpaka ikawa ni ya kuuliwa? Ni nini hasa ilifanya? Kwa hivyo sisi Waislamu tuko na adhana yetu ambayo mara 5 kwa siku inasikika kwenye misikiti, Allahu Akbar. Hiyo Allahu Akbar ina maana Allah, Mwenyezi Mungu ndiye mkubwa wa kila kitu, kushinda chochote kile. Wako wakubwa ambao tunawaheshimu wako, lakini hao wakubwa hao wote, mkubwa zaidi na mkuu zaidi ni Allah. Hasa huyu Allah ambaye ndiye mkuu wa kushinda mkubwa yoyote hii dunia, atakwenda kuuliza kwa nini nafsi fulani imeuawa, kwa sababu gani? Na wewe mwenye kuwa sasa hautasema kuna afande fulani ameniambia nifanye hivi. Hata kama Ibilisi atawaruka watu aseme mimi siku kamwe niko nimekaa, itakuwa afande wako. Kwa hivyo ni lazima tufanye kazi vizuri na pia tuchunge maisha ya raia wetu, au ni wananchi wa Kenya. Wewe ni Mkenya pia naye ni Mkenya, si Mganda huyo, si Muethiopia,
Hata kama ni Mganda, hata kama ni Ethiopia, ni mwanadamu.
mwanadamu. Kwa hivyo madamu hawajaenda kinyume na bisha, nakumbuka kuna ile siku maandamano ilifanyika kabisa hapa kwetu mpaka watu wakaingia parliament. Halafu ikafuata ile wiki ingine kukawa na jeshi town, jeshi likamwagwa pale town. Basi shehe, uamini ama usiamini, pahala jeshi wako hakuna raia aliumia, hakuna kabisa. Pahali jeshi walikuwa hakuna raia hata mmoja ameumia, hakuna. Na raia hakuna mwenye alirusha mawe, yaani hakuna raia aliyerusha mawe na hakuna raia aliyeumia, ati jeshi aliumiza raia, hakuna. Lakini shida iwe ni polisi na raia. Na sababu nini? Polisi wakishaona wale wa maandamano hawapi nafasi na wale hawabibi lolote, oh, ndo huanza wao. Hasa wakishawaanza wale ndio sasa hushika mawe. Hii ndio ile shida pale inakuja, unaona. Naam, nadhani wataka kuchangia Sheikh.